Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA na Muungano wa Madaktari nchini KMPDU wamekabidhi faili 1,188 kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa ajili ya uchunguzi. Waziri wa Afya Aden Duale amethibitisha hatua hiyo na kueleza kama ufanisi mkubwa katika vita dhidi ya ufisadi kwenye sekta ya afya. Duale amedai kuwa faili hizo zina ushahidi wa kutosha unaolenga vituo vya afya na watu binafsi wanaojihusisha na ufisadi na kutofuata sheria.
The upcoding, where billing for more expensive procedures are being claimed than what was actually performed by healthcare providers. Number two, falsification of records. That means submitting altered or fake medical documents as part of the claims. Number three, conversion of outpatient to inpatient. This has been very, very chronic. Illegally billing for inpatient admissions for what was simply outpatient visits. And I'm sure there are many Kenyans who have come out who said, "We visited hospitals, we were treated, we went home," but the same hospitals have, after the patient has left, have billed the Social Health Authority.